أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. صدق الله العظيم.
Kwa kwake ni zaidi, mwingine kwa kiasi fulani. Ndio wao unasikia mashehe, madai, lakini wote baligh anni walau aya. Mtume anasema hivi, sio lazima uwe na ilmu nyingi, nifikishie mimi kwa aliokuwa mbele yako japo aya moja tu. Mwambie mtu aya moja uliopata kuijua, itakuwa umeingia katika kazi hii. Ad-dinu an-nasiha, ad-dinun nasiha. Mtume amezungumza mubtada na habari zote amezitia lamu ya maarifa.
Kwa maana ya takhsis, ad-dinu nasiha. Grama za kawaida inatakiwa sema ad-dinu nasihatun, mubtada na khabar, lakini sema ad-dinu nasihatu kuonyesha dini ni nasaha, nasaha ndiyo dini. Dini ni nini? Nasaha, nasaha ndiyo. Bila ya nasaha hakuna dini, bila ya dini hakuna nasaha. Kwa hiyo kuna sihiana. Qulna liman ya Rasulullah, tukamuuliza yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nani mwenye haki ya kuwanasihi zaidi wengine? Akasema lillah, wa kwanza mwenye haki ya kunasihiwa ni Allah. Tunuse, tupeane nasaha sisi kwa kuhusiana na nani? Mwenyezi Mungu. Eba, mcheni Mungu jamaa, mcheni Mungu. Lillahi wa walirasulihi, na pia tupeane nasaha juu ya kumtii mtume wake, sawa. Walikitabihi, na kitabu chake, wa ammati, na kupeana nasaha juu ya sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye haki zaidi kuliko mwingine, kila mmoja awe na kazi hiyo. Masala ya kusema mashekhe wanatuangusha, shekhe mwenyewe anataka apewe nasaha. Ukimwona anakwenda jongo jongo, sawa. Jana asubuhi nakuja msikitini, ghafla nikapita pahala maeneo haya haya nyuma hapo, mtu mmoja tunaye, salamu alaykum. Salamu shekhe, nina maneno yangu nataka tuongee angalau dakika 5. Nikamwambia mimi nakupa nusu saa, nakupa basi. Kaanza kunisema ile nusu saa imeisha, nikamwongezea nusu saa nyingine, akanisema mpaka adhana ya dhuhuri, ndio tukaja msikitini. Nimefurahi sana mimi jana, nimepata mtu kanichimbua kunibakisha, nimeona raha ajabu. Nikamwambia hivi, mwenzio mimi namna nilivyo, nikimtu namna hii nampenda mie. Mtu anayenichukia kwa sababu humpenda, lakini anayenipenda pasi na sababu humchukia. Ndo nilivyo. Mtu ambaye ananichukia mimi kwa sababu zake fulani, mimi nampenda sana, anazo sababu na hasa zikiwa za kweli, nampenda kwa sababu ananizindua. Lakini mtu ananipenda tu from nowhere, sijui ananipendea nini, mimi huyo namuogopa na simtaki kabisa. Maana kuna masala siku moja ataleta posa kwetu. Ananipenda tu hivi hivi bure bure tu. Ananipendea nini mimi? Unanipenda tu. Nakupenda tu. Wewe unanipendea nini? Niambie unanipenda kwa sababu 1 2 3. Unanipenda tu. Masala ya kupendana wanaume watupu hamna.
Kwa ajili ya kusomesha.
Labda hivi tu sababu. Siku moja nilikuwa pale Basmati na kunywa chai, nimepiga kweli kweli, nimejiandaa mwenyewe. Na kwenda kule, yule bwana ananiambia ushalipiwa, nikamwambia sikubali. Anilipia mtu anilipia mwenyewe. Yuko wapi? Oh, kaza nikamwambia nimuone.
Kishaondoka.
Nilipia tu. Wewe usipende kulipiwa lipiwa eh? Niligoma. Watu wote hotelini wakacheka kuliko. Nikamwambia sitaki, nazo hela zangu. Ananilipia alafu sitaki. Sasa ndo nilivyo bwana. Mtu akinichukia kwa sababu fulani, mimi humpenda sana huyo. Lakini akinipenda sijui ananipendea nini, miaka ung'atuka naye. Watu wabaya sasa hivi bwana wewe. Pendana tu, kupendana tu hivi. Wewe usipende kupenda ustadhi wewe. Lazima muwe, unanipendea nini bwana? Akwambie, alafu kile kitu wewe nachokweza basi na mimi nakupenda eh. Ndio maana Mtume Muhammad anasema ukimpenda mtu mwambie mimi nakupenda. Ni agizo la nani? Mtume Muhammad. Sawa? Lakini kupendana kwa ajili ya Allah, kupendana kwa ajili ya, ndio maana wale watu miongoni mwa watu 7 watakaokaa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu, miongoni mwao kuna rajulani tahaba fillah, watu wawili waliopendana kwa ajili ya nini? Ya Mwenyezi Mungu. Walishikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na hata kugombana kwao, kufarikiana kwao kwa ajili ya Mungu. Hawa Watakuwa chini ya kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Tupendane kwa ajili ya Mungu, tusipendane kwa ajili ya visababu fulani fulani hivi. Na pia tuchukiane kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Haya. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, hakuna mwenye maneno mazuri kuliko yule ambaye amelingania kwa Mwenyezi Mungu. Mpende huyo, Wa amila salihan, na akafanya mema. Waqala, na akasema, innani minal muslimin, hakika mimi ni katika Waislamu. Huyu ndo ana maneno mazuri, yule analingania kwa Mungu, anafanya mema na anawaambia watu mimi Muislamu. Jamaa, mimi nani? Ifike pahala usione haya kutaja Uislamu wako, mimi Muislamu. Badala ana Muslim. Jiweke hasa watu waone wewe nani? Muislamu. Usijiweke 50-50 kama tunavyosema mara nyingi. Kuna watu Waislamu wazuri, lakini mpaka akwambie mimi Muislamu, jina lake limekaa 50-50, maana kile jina liko upande la Kikristo, upande la Kiislamu, upande la kike, upande la kiume, liko hapa. Sasa anakutia tabu, huyu nani? Taja jina sasa. Kama unalo jina la Kibantu lile, haya yapo majina yale Mbonde, Funga funga hapo, lakini una jina lako zuri, Muhammad Saidi. Kuna watu wengi mpaka wamekufa, watu wanapata matatizo, ndio wanajua siku ya kufa, yule alikuwa Muislamu, lile jina lake. Lakini kabla hapo hajatokea mtu wa kusema huyu ni Muislamu, tunapata tabu, tunaanza kuvutana hivyo, huyu Muislamu Kristo, huyu Muislamu, jina lake limekaa mtaa wa katikati, sawa. Sasa mtu huyu ambaye kabla hajakutana na hao malaika wa maswali huko, wa kumuuliza, wanaanza kuulizana Waislamu kujua na salama huko. Hii maana waqala innani minal muslimin, manake anajiweka wazi kwa maneno yake na vitendo vyake kwamba huyu ni nani? Muislamu. Usijifiche fiche, usijifiche. Kinachofanywa na Waislamu kifanye, kisichofanywa na Waislamu kiache. Mavazi yako, muonekano wako, appearance yako, watu ukitokea tu ajue huyo Muislamu anakuja. Sawa eh? Kuna maana nyingi hapo, lakini tunafupisha kidogo. Wakala innani na maki, hata ukienda nyumbani kwake, hata hakwambii, lisanul hali afsahu min lisani maqali, unajua hii ni nyumba ya Muislamu. Hajasema, lakini nyumbani kwake hii ni nyumba ya Waislamu. Kuna baadhi ya nyumba unaingia huwezi kujua, unakutana na picha ya Bob Marley kaka hivi, chini hapo kuna Wema Sepetu, Wema Sepetu. Kushoto huku kuna picha ya Masai yuko uchi uchi, matako yako wazi, kashika ngao. Umeelewa? Kwa chini ndio kuna kibango kidogo kimeandikwa hadha min fadli, kinapepea kwa chini huku, lakini ile nyumba yenyewe yote haikupi mshawasha kwamba hii ni nyumba ya Muislamu. Ndio kinapopatikana kile kisa tunachokisoma mara nyingi cha kisa cha ngamia na nani na panya. Kisa cha ngamia na panya tushakitoa hata mwaka huu hapa, labda tukirudie tena kidogo kwa faida. Imam Ibn al-Qayyim al-Jauzi anataja kisa cha ngamia na panya. Sasa siku moja panya katika pitapita zake alikutana na ngamia mzuri sana, ngamia mzuri. Panya akampenda yule, kwa lugha ya kimapenzi yake aka fall love, akasema huyu anafaa kuwa mama watoto. Yani panya kampenda nani? Ngamia. Sasa huyo, unajua kuna watu wadogo wadogo lakini wanapenda wanawake wakubwa. Ye mwenyewe ukimwona toleo la mwisho kabisa, toleo la mwisho, lakini anataka apate dude hilo. Wewe atakufunika huyo, atakuua. Yaani Yani akitokea hata mkule watu waseme pisha pisha pisha, anakuja naye, anakuja naye, ndo anakuja na mkewe huyo. Basi panya akaona maskini panya kiduchu hivi, lakini ngamia si mnamjua, kampenda akasema alhamdulillah. Basi akajisogeza akaanza kuimba mashairi, akaimbisha sana, kasema panya huyo, kasema we, mpaka ngamia akaelewa. Akaambia basi bwana, nimekubali nichukue. Akamhurumia. Na ngamia ukimwona hata anavyotajwa katika vitabu vya dini na Qur'ani ni mnyama marudhia, mnyama mwenye huruma, mnyama msikivu. Sawa eh? Ndio maana Mungu akasema mtizameni ngamia katika Qur'ani, mtizame, yani somo maalumu, we mtizame ngamia, mnyama mvumilivu sana. Moja katika sifa kubwa ya ngamia ni kuvumilia tabu, kuvumilia tabia za watu. Kwa kakivumilia kile kipanya, kakiona kiduchu, lakini utafanyaje? Nani kiumbe wa Mungu? Basi twende bwana. Akamkokota panya, yuko mbele, bi mkubwa ngamia yuko nyuma. Wamekwenda mpaka nyumbani kwake panya. Nyumbani kwa nani? Panya. Pale sasa ndo mambo yakawa magumu pale. Mlango wa kuingia katika nyumba ya panya kama hivi kidogo, da, anaumbuka mzee panya, kageuka huko pale. Hata akianza kuchimba mlango uwe saizi ya ngamia miaka mingapi, ngamia anasubiri tu, yule bwana mkubwa atafanyaje? Mpaka jua limezama, usiku umeingia. Panya kakaa chini. Ngamia akaambia, unasikia bwana, moja kati ya mambo mawili fanya, moja kati ya mambo mawili lifanye moja wapo. Ima cha kufanya, tafuta nyumba inayomtosha umpendaye, au katafute mpenzi anayetosha nyumba yako. Moja katika mawili fanya. Mnaelewa eh? Mnaelewa vizuri? Kinyumba si ndio hicho? Basi nitayarishie nyumba iwe kubwa nayoingia mimi. La uwezi, saizi ya nyumba yako, wapo wapenzi wanaoingia hapo, kamtafute panya mwenzio, shika adabu yako. Nini maana yake? Maana yake ndio sisi na nyumba zetu. Ile nyumba mtu akiingia unaona kabisa humu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akija na delegation yake ya kina Abubakar ya kina Umar hawatoshi humu. Unaona kabisa kwamba hawatokaa mle mabobu male wale yani kuna Muislamu raha ya nyumba yake lazima iwe na counter. Iwe na nini? Unajua counter eh? Lazima na sehemu yani kuwe na baa ndogo mle ndani. Ndo counter inaitwa hiyo. Muislamu shekhe akitaka kunywa na kaweka soda pale, akitaka kunywa soda zake lazima akae pale juu ya kiti kirefu, yuko nyumbani lakini ndo anakunywa soda. Afwa minkum. Panya anaambiwa na ngamia, ima katafute nyumba inayotosha unayempenda, au katafute mpenzi anayeweza kuingia katika nyumba yako. Sasa na sisi majumba yetu tuseme kabisa, ima tuwatafute wanaokaa humo, wanaoweza kukaa, au tukae nyumba anazokaa Mtume Muhammad. Haiwezekani bwana, unaenda kwa Muislamu hakuna tofauti nyumba yake na nyumba isiyo kwa Muislamu. Haiwezekani, haiwezekani. Kila kitu kuna alama, wa alamat wa binajmi hum yahtadun. Wa qala innani minal muslimin, sio kasema tu, akasema mimi katika Waislamu, qaulan wa fi'lan wa nadharan wa muyulan. Wanasema haqiqatul mahabba, haqiqatul mahabba muwafaqatul mahbubi hisan wa maana. Hakika ya mahaba ni kuwafikiana na yule unaye mpenda katika kila kitu, unawafikiana naye. Imam Khatabi anasema hivi, la tatahaqqaqul mahabbatu hatta yaqula al-ahadu lil-akhari ya ana. Hayahakikishiki mahaba, mapenzi ya kitu unachokipenda au ya yule unayempenda mpaka kila mmoja amuite mwenziwe, mimi, yani majina yenu yafe. We rafiki yako Mursalina, basi usimuite Mursalina, ukitaka kumuita unamuita mimi, mimi.
Yani ile ni kuonyesha mahaba. Na yeye akikuita wewe hakuiti Walidi, anakuita mimi. La tatahaqaqu almahabbatu hatta yaqula alahadu lilakhari ya ana. Basi waqala innani min wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, hayalingani sawa, halilingani sawa baya na zuri, halilingani sawa, halilingani sawa baya, yani zuri na baya, zuri na baya, zuri ni zuri, baya ni. Haiwezekani we mtu mmoja una yote, we una mabaya, we una mazuri, we la tastawi. Ndo akasema idfa billati hiya ahsan, liondoshe lile baya kwa lililokuwa zuri. Sawa. Hapa kuna maneno anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna gani ya kukabiliana na wale wabaya na maadui. Anasema usikabiliane nao na wala usielekezane nao kwa mabaya, eti kwa sababu wao wanakufanyia wewe mabaya. Kadiri wanavyokufanyia wewe mabaya, wewe wafanyie mazuri. Ndio idfa billati hiya ahsan. Kadiri wanavyokufanyia mabaya, wewe wafanyie, usilipize mabaya kwa mabaya. Idfa billati hiya ahsan, lipiza au ondosha baya kwa zuri zaidi. Imetumika wizani wa ahsan, wa yani zuri zaidi. Ukifanya hivyo, fa idha alladhi, ukifanya hivyo basi alladhi, yule ambaye bainaka wa bainahu, kuna kati yako wewe na kati yake yeye, adawatun, kuna uadui. Ukimfanyia hivyo atakuwa kaannahu waliyun hamim, kana kwamba ni ndugu mwenye uchungu na wewe. Siku zote mtu akikufanyia mabaya, wewe ukamlipa mema, ukafanya mabaya ukamlipa mema, huyu anageuka anakuwa ni ndugu yako zaidi ya ndugu yako. Atakufanyia mwisho wote sasa, hapana bwana, atakuwa waliyun hamimun, yani ndugu mpenzi mwenye uchungu, hamim. Hayo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata wewe fanya, jaribu hilo, jaribu hivyo. Tunakaliana vibaya vibaya sana mitaani, misikitini humu, humu msikitini hapa hapa. Katika miaka ya 90 siku moja nimemaliza mimi kuswalisha magharibi, nilikuwa kwenye 96 95, msikiti ndio anza jengwa jengwa, tunahamia huku lakini haujaishi. Simtaji, lakini kuna mtu mmoja akaniambia wallahi, baada ya swala tu toka nje akaniambia, Walidi, mimi sikupendi wewe. Nikamwambia mimi nakupenda wewe, ajabu Rahman. Kesho akaniambia tena, nikamwambia nakupenda wewe. Acha Sheikh Jafari anakumbuka. Akamfuata Jafari akamwambia, katika watu simpenda mimi jamaa, simpendi sana, simpendi. Akaniletea Jafari, nikamwambia mwambie mimi nampenda tena, nampenda sijiwezi hasa penda huyu. Wallahi subhanahu wa ta'ala, tulimalizana vizuri kwa sababu yuko akhera mwenzangu sasa hivi. Tulimalizana vizuri sana na akaweka wasia, mimi nikifa anizike Walidi Alhadi Omar. Sawa bwana eh? Lakini kila akionyesha ile ngumi zake mimi naambia ana uhibbuka lillah, nakupenda. Si nishasema hapa sawa eh? Hakusema tu kwa nini hanipendi, hakusema kwa nini, hakutoa zile sababu, lakini atakuwa nayo sababu. Sasa tujitahidini tuyapokeeni mabaya ya watu kwa mazuri yetu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichokuja kuondosha ni hicho, kulipana mabaya kwa ubaya. Ukisoma kitabu cha Dr. Sheikh Muhammad Al-Ghazali kakiita Khuluqul Muslimi, khuluqul tabia ya Muislamu. Mle ndani ametaja tabia tupu za Mtume Muhammad, akawataka watu wakopi. Anavyoanza kile kitabu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameukuta umma upo katika kujibizana mabaya kwa mabaya, mpaka nyumba mtu anaandika mlangoni, ala la yajhalanna ahadun alaina fanajhala fawqa jahli aljahilina, ala la yajhalanna ahadun alaina Fanajhala fawqa jahli ljahilina, yani asitufanyie mtu ujinga hapa. Tukaandika barazani kwake, usilete, ukileta ujinga nitakufanyia ujinga kuliko wajinga. Mtu mzima anasema maneno hayo? Hapana, haiwezekani eh? Haya, akasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, lakini hayapati hayo ya kusubiri ya kujibu maovu kwa mema, hayapati hayo illa alladhina sabaru, isipokuwa wenye subira ya kweli. Wama yulaqaha, na wala hawayapati hayo illa dhu hadhin adhim, isipokuwa wale wenye bahati kubwa sana. Sio kila mtu, lazima uitafute bahati hii kwa kusubiri, kwa sababu inauma, unadhulumiwa, unanyanyaswa pasi na sababu sometimes. Kwa hiyo wala wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawayapati hayo wala hawayafiki hapo nafasi hiyo illa alladhina sabaru, isipokuwa wale ambao wamesubiri. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, na wala hawayapati hayo isipokuwa wale wenye fungu kubwa, ya bahati kubwa. Sawa. Wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun, na imma ukikutia wasiwasi kutoka kwa shetani, wasiwasi yani ima shetani akikushawishi, sawa, akakutia wasiwasi akakuchochea, fasta'idh billah, dawa yake ni kujilinda kwa Mwenyezi Mungu. Innahu, wala usiwe na wasiwasi, hakika yeye Mungu ukijilinda kwake, huwa samiu, anakusikia sana, alalimu, anakujua sana. Ukiona unaingia katika vishawishi vya shetani, wale mashetani tuliotaja jana, wa mashetani wawili, minal jinni wal insi, sawa. Inaweza ukamwona mtu shetani, mtu anakuja anakushawishi mambo mazuri tu, lakini mwisho wake mbaya. Wewe sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Shetani yule Ibilisi, sema a'udhu billahi minash shaitani, usiwe na wasiwasi. Unaona kama neno dogo hilo, lakini neno hilo Mungu anasema innahu huwa samiul alim, Mungu anakusikia. Kusema a'udhu billahi. Na wallahi sasa hivi mambo yamekuwa magumu kwa sababu hatuyaanzi mambo yetu kwa a'udhu billahi minash shaitani. Tunalala bila ya a'udhu billahi, tunakula bila ya a'udhu billahi, tunavaa bila ya a'udhu billahi, tunaoa bila ya a'udhu billahi, tunaingilia wake zetu bila ya a'udhu billahi. Basi ili mradi vurugu mechi tu. Muislamu ni yule anaofungua mambo yake kwa isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu amrin dhi balin lam yubda bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar au aqta. Jambo lolote ambalo halijaanza kwa isti'adha na bismillahir rahmani, jambo hilo lina laana lolote. Leo kuna ugomvi duniani, je, kuswali tuanze na bismillah au tusianze? Masala makubwa, masala makubwa kabisa yani. Hamjaona mashehe wanabishana tuanze kwa bismillah au sio bismillah? Na ugomvi misikiti watu hawaswali kwa sababu imamu yule anaanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Mimi si swali msikiti wa bismillahir rahmanir rahim. Mwingine anasema mimi si swali msikiti ambao uanze na bismillahir rahmanir rahim. Waislamu mmefikia hapo? Hamjayaelewa vizuri masala haya bwana, hamjayaelewa. Hakuna siku mtume kaswali pasi na bismillah na audhu billahi. Tofauti ipo katika kudhihirisha na kutodhihirisha basi, lakini hakuna kuswali pasi na audhu wala bismillah. Hata ukisikia Maka anaanza Sudais alhamdulillah, ujue kaanza na bismillah. Wewe hujaisikia tuna uzuri wa Saudia, unamsikia kabisa bismillah, alafu alhamdulillah rabbil alamin. Sikilizeni, kullu amrin dhibalin, maneno ya mtume haya eh? Jambo lolote ambalo lina umuhimu, lam yubda bi bismillahi fahuwa aqta, alijaanzishwa kwa bismillahi, jambo hilo ni nini? Mtume alazimishe uanze kula kwa bismillahi, asilazimishe kuswali kwa bismillahi.
Ya huyo sio mtume. Ikiwa unakula pasi na bismillah, unakula na shetani. Je, kuswali pia na bismillah? Hivi shetani ana haja na kula kwako au ana haja na swala yako? Wewe fungua akili hiyo. Hivi shetani anashughulishwa na kula kwako? Kinachomshughulisha shetani kuswali au kula? Tusemeni ukweli. Sasa kule kwenye kula Mtume kasema someni bismillah, msiposema mtakula na nani? Na huku kwenye swala swalini bure bure. Wewe zinduka, we zinduka haraka kabisa kabla hujapotea. Sawa? Kule kwenye kula kule ambako hakuna maana yote na shetani, ukila usile shetani haijali yeye. Yeye anataka uende motoni. Hivi kinachomtia mtu motoni kula au kuswali? Huku aseme bismillah lazima, kule hivi hivi tu. Wewe bwana, wewe umezidi tena. Basi inshallah zimebaki dakika 10 tutasoma dua ya kuagana, na mnisomee dua na mimi ndugu yenu mnifanyie dua. Naumwa sana, nimejikaza tu wiki yote hii, niko hali si nzuri, lakini kwa sababu idha kanat nufusu kibara taibat fi muradi hal ajisamu. Siku zote baba aumwi, akiumwa baba nyumba inaumwa. Kwa ningesema naumwa hapa, raha hii tusingezipata. Kwa hiyo na mimi nahitaji sana dua, na mambo mengi yanahitaji dua zenu. Inshallah khair. Tunaye ndugu yetu Ustadh Umar Bago, nataka ukae hapa mbele utusomee burdai hii, tuitikie ni burdai. Na Sheikh Jafari pia sogea huku mbele. Wewe bwana burda kuwa na haraka haraka, time imeisha. Hii tunamswalia Mtume inshallah. Na hii na hizo simu tena pia ni ile milango kule.
بسم الله الرحمن الرحيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم عليه.
من تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من مقلة بدم، أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من إظم.
اللهم صل وسلم عليه.
فما لعينيك إن قلت اكففها ما ترى، وما لقلبك إن قلت استفق يهمي. أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم.
اللهم صل وسلم عليه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم عليه.
فإن أمارتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بنذير الشيب والهرم، ولا أعدتنا فعل جميل قرى ضيف لما براسي غير محتشم.
اللهم صل وسلم عليه.
لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدالي منه بالكتم. من لي برد جماح من غوايتها كما يرد جماح الخيل باللجم.
اللهم صل وسلم عليه.
والنفس كالطفل تمله شب على حب الرضا وإن تفطمه ينفطم. واصرف هواها وحاذر أن توليه إن الهوى ما تولى يصمي أو يصمي.
اللهم صل وسلم عليه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم عليه.
ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتقت قدماه الضر من ورم، وشد من سهم أحشاه وطوى تحت الحجارة كشحا مترف الأدم.
اللهم صل وسلم عليه.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم، نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم.
اللهم صل وسلم عليه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم عليه.
أبان مولده عن طيب عنصره يا طيب مبتدأ منه ومختتم. يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم.
اللهم صل وسلم عليه.
وبات إيوان كسرى وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم. والنار خيط الأنفاس من أسف عليه والنهر ساهي العين من سدم.
اللهم صل وسلم عليه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم عليه.
جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم، كأنما سطر سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخط باللقم.
اللهم صل وسلم عليه.
فالصدق في الغار والصديق لم يرما، وهم يقولون ما بالغار من أدم. ظن الحمام وظن العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تحمي.
اللهم صل وسلم عليه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أبدا. اللهم صل وسلم عليه.
دعني ووصف آيات له ظهرت ظهور نار القرى ليلا على علم، فالدر يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم.
اللهم صل وسلم عليه.
فما تطاع الآمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم. آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفة الموصوف بالقدم.
اللهم صل وسلم عليه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
دائما أبدا. اللهم صل وسلم عليه.
يا خير من يمم العافون ساحته سعيا وفوق متون العين كالرسم. ومن هو الآية الكبرى لمعتبر ومن هو النعمة العظمى لمغتنم.
اللهم صل وسلم عليه.
سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في داج من الظلم، وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم.
اللهم صل وسلم عليه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أبدا. اللهم صل وسلم عليه.
راعت قلوب العدا أنباء بعثته كلم انجفلت غفلا من الغنم. ما زال القوم في كل معترك حتى حكوا بالقنا لحما على وضم.
اللهم صل وسلم عليه.
ودوا الفرار فكانوا يقبطون به أشلاء شالت مع القمان والرخم. تمضي الليالي ولا يذرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم.
اللهم صل وسلم عليه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم عليه.
فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري الدين بالدنيا ولم تسم. ومن يبع عاجلا منه بعاجله يبل له الغبن في بيع وفي سلم.
اللهم صل وسلم عليه.
إن لم يكن في معاد آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم. حاشاه أن يحرم الراجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم.
اللهم صل وسلم عليه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أبدا. اللهم صل وسلم عليه.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
يا ربي
مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع كرمي. يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحديث العميم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
أرمي ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي ولن يضيق رسول الله جاهك بذا الكريم تجلى باسم منتقم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي يا نفس لا تقنطي من زلة العظم إن الكبائر في الغفران كالأمام.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العشار في القسم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي والطف بعبدك في الدارين إن له صبرا متى تدعوه الأول يلهزم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي وذا لصحب صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي ما رنحت عذبت البنين حصب وأطرب العيس حاد العيس بالنغم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والعلم والكرم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي واغفر لله لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي بجاه من بيته في طيبة الحرم واسمه قسم من أعظم القسم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم.
ما مضى
رمي أبياتها قد أتى 60 مع 100 فرج بها كربنا يا واسع الكرم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
Dua mautatu kwa ndugu zetu wote waliotangulia akhera.
Wallahu tatu inshallah kwa ajili ya ndugu zetu wote waliotangulia mbele hapa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
فاعلموا أنه
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله الملك الحق المبين، عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Hitimisho.
اللهم أوصل لساننا ما قررناه والقرآن العظيم وما حللنا من تحريم ثم إلى أرواح خاصة من اجتمعناها وتلونا هذا القرآن العظيم لأجل عبدك المرحوم الشيخ عمر الحاج، اللهم اغفر له، الشيخ قاسم بن جمعة، الشرف جنيد، الشيخ محمد أيوب، الشيخ محمد البخري، الشيخ حميد بن جمعة، الشيخ حميس كزاليوا، الشيخ غروغوس، الشيخ شريف البيض، حميس كزاليوا.
Sheikh Hamis bin Khalfan, Sheikh Nuruddin Hussein
اللهم اغفر له، اللهم اغفر له،
kataja tena Umar al-Hadi
اللهم اغفر له،
wa jamii almuslimin.
Futali Rashid, Rashid Khairi, Shausik Selemani, Rashid Mdangani, Rashid Mpangala.
اللهم اغفر له، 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 اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكننا في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكننا في الجنة. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات على أحياء منهم والأموات. الفاتحة.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Asante bwana.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, leo darasa inafungwa na imeshafungwa, bado dua ya mwisho tu, lakini tumeishi hapa na shekhe wetu toka Ramadhani mosi mwaka huu. Mwenyezi Mungu amemjalia na mwaka jana na mwaka juzi hajapata dharura, darasa ikasimama. Nimesimama kwa lengo moja tu, na hata yeye mwenyewe halijui, lakini mimi nataka niliseme hili kwa wanafunzi wenzangu, ili walau ikiwezekana akaongeze mafuta ya gari, ikiwezekana kina Buduri kina Alhadi wapate vinguo vya sikukuu. Nafikiri mtakuwa mmenielewa. Bismillah. Ikiwa kuanzia 1000, 10,000, 3,000, 100,000, 200,000 kwa ajili ya Sheikh. Bismillah, dakika mbili tu. Dakika mbili tu.
Mwenyewe hapendi majambo haya, lakini sisi tunaona haiwezekani. Au mnasemaje? Tusimame kwa pamoja tuje hapa mbele. Tulete mzigo wa vijana mjini, wanasema mzigo. Na shekhe hapa akifurahi, sisi ndio tunapopata ile ilmu inakaa vichwani mwetu. Akifurahi tu ilmu ile tulioipata inakaa katika vichwa vyetu. Alisema majuzi kati hapa kwamba kuna mmoja katika masharifu wakubwa amesomeshwa akikanyagwa mguu hivi. Alisema kwenye darsa haka inawezekana labda mimi nilikamata peke yangu tu, kumbe tulikamata wengi. Na yule bwana akawa ni bwana mkubwa katika nchi hii, katika dunia hii, na ni mwanachuoni mkubwa hadi leo. Hadi leo ni mwanachuoni mkubwa sana. Majuzi kati tumemwona mwanaye alikuja hapa, Sharifu Mihdhari, akafanya mambo makubwa. Sheikh akasema endesha darasa, tukasikiliza vitu vizuri sana hapa kutoka kwa Sharifu Mihdhari.
Mwambie wacha wacha wacha, kama laki tatu
Jikune, jikune, jikune pale ulipo mkono wako unapofikia. Kuna mtu mmoja kule nikimchungulia hajaja hapa. Sheikh mwenye miwani umekuja?
Mwambie kama vipi tukofia kuna ambao hajiwezi.
Wale ambao hawajiwezi wape watu walete hapa, ama kofia itembee basi, zunguka. Wewe kofia yenyewe una upara mtupu. Na alhamdulillah, hizi CD mlizochukua katika darasa hizi tunaomba zisambazwe. Wewe ziweke kwenye ma YouTube, weka kwenye ma Facebook, weka kwenye makorokoro gani sio, wewe weka tu, ili mradi kuna mtu atakuja kuongoka kwa kusikiliza. Kama alivyosema siku ile hapa Sheikh Uthman Maalim anasema alikutana na mtu Kiblateni, anamaliza kuswali, anamkamata bega, anamwambia wewe ndio Sheikh Uthman Maalim? Akamwambia ndio. Haya nini? Akamwambia wallahi nilikuwa siswali, lakini nimeswali kwa sababu nilinunua CD inayosema usiku wa mwanzo kaburini. Ile imemfanya anaswali hadi leo. Mmenipata vizuri hapo? Basi tulete tayari
ngoja tukamilishe 300,000 ndio tukwambie basi.
ifike basi.
Tafika inshallah.
Maneno yangu yote haya itakuwa nimefeli na shekha atakuwa bado kuna kazi haijakamilika kwangu, lakini insha Allah ifike. Kina mama
Bado 100,000 pia lazima 300,000, 200,000 tayari.
laki bado 200,000, bado 100,000, haya bado 90,000.
Mbili tayari. Bado 100,000. Bado 90,000.
Hesabu sabu basi zitapungua pungua, bado 80, bado 60, utasema bado 80.
Bado 80.
Unaona sasa, endelea endelea, kuna watu hapa watamalizia, kuna sura za kumalizia hapa nazo insha Allah. Na kumbuka ubora wa jambo ni mwisho wake. Huyo mwenyekiti wa darsa hizo,
Mzee wa msikiti.
mzee wa msikiti, mwenyekiti wetu wa darsa hizi Sheikh Muhammad ana jambo,
Mimi sio mwana wenyewe sio
na inawezekana jambo naye ni la kushukuru tu kwa hichi nilichokifanya mimi ama alichokifanya Sheikh. Sheikh hatuna njia kumshukuru mabwana, hatuna njia. Sisi tunajua Ramadhani, tena Ramadhani hizi za miaka hii sasa unaenda mbio na upati hela, sembuse umekaa, si mnaeleweka? Yeye amesema mfanyie Mungu yake, Mungu atafanya ya kwake. Sasa sisi tunasema haiwezekani, Mungu atakufanyia wewe huko, au sio? Sisi kwanza leo tukupe mafuta yetu hapa. Takbir, takbir, takbir. Insha Allah. Sheikh, haraka haraka niambie,
bado kidogo wewe unaendelea kwa sababu sio na shaka.
nipunguzie sasa, zibaki ngapi? Kuna mtu nimnyanyua alete hapa mzigo. Arbabu umeleta? Najua wewe mambo kama yatani wa kwanza wa kwanza ulisimama. Mburushi mburushi, wewe una fedha bwana. Zishakuja hapa nyingi. Wallahi 300,000 na ziada. Takbir. Takbir. Sasa hata akiweka mafuta kesho kutwa anaenda Tanga kwenye hauli ya shekhe, basi mambo yatakuwa vizuri. Ona zinakuja bwana. Kilichobaki sasa tumpe maiki atuombee Mungu sisi sote. Yeye Sheikh Muhammad ana neno la kuwashukuru watu, naona maana wewe ndio mzee wa msikiti. Sogea hapa mbele.
Mzee wa msikiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya wanadarasa, Shekhe, tunakushukuru sana
La shukra ala alwajib.
na Allah akuzidishie kheri, akuzidishie baraka yote yenye kheri na wewe Allah ikiwa anaridhia akufanyie, na yote yenye shari na wewe Allah ikiwa anaridhia akuondoshee,
Leta mzigo huko. Leta huko kwanza. Huko ndio kuna kushika mzigo.
Amin.
pamoja na wanadarasa wenzangu. Sina zaidi ya kusema, nisiharibu utamu wa maneno ambayo tumeyapata katika darasa, ila tunamshukuru shekhe, tunawashukuru na nyinyi, na hili lililofanyika hapa ni rai miongoni mwa rai zenu nyinyi wanadarasa. Hii tumekumbushana tu hili lililofanyika hapa. Mimi si msemaji wa hayo, lakini ningependa kumshukuru shekhe pamoja na kuwashukuru nyinyi wasikilizaji, na Allah akipenda au Allah awajalie tudumu katika ibada, tusitetereke kwa hali yoyote ile. Ibilisi asitushinde, tumshinde yeye. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kusikiliza maneno ya mzee Muhammad, mzee wetu wa msikiti hapa,
Dua ya mwisho atafanya
dua ya mwisho amechaguliwa Alhaj Suleiman, mwenyekiti msaidizi wa Al-Haramain Foundation ambaye inashughulika na masuala ya hija. Sogea huko bwana, hii haifiki. Sheikh bwana, tosha hapo. Mzee wa
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلام من كل إثم. لا تدع ذنبا إلا غفرته، ولا هم إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضاك يا قضيت يا أرحم الراحمين. والفوز بالجنة والنجاة من النار، والفوز بالجنة والنجاة من النار، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم رب زدنا علما وارزقنا فهما، اللهم رب زدنا علما وارزقنا فهما، اللهم رب زدنا علما وارزقنا فهما. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله.
Ngoja nisimame hapo.
Subirini kidogo, subirini kidogo.
Ngoja nisimame hapo.